Yaa Salaam TV.
يا الله أقبل تعال فالشوق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Afara'aita alladhi kafara biayatina, hivi umemuona ambaye amezikanusha aya zetu? Waqala, na akasema, la utayanna malan wa walada, nitapewa mali na watoto. Atala alghaiba, hivi ametokezea ghaibu? Amitakhadha inda arrahmani ahada, au amefanya mbele za Mwenyezi Mungu ahadi? Kalla, hapana, sivyo hivyo. Sanaktub ma yakulu, tutaandika anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamzidishia katika adhabu kumzidishia. Wanarithuhu ma yakulu, na tutamrithi hicho anachokisema. Wayatina farda, na atatujia hali ya kuwa pweke. Afaraaita alladhi kafara biayatina, hivi umemuona ambaye amezikanusha aya zetu? Al-Asi ibn Wail, Asi ibn Wail ndiye ambaye amezikufuru aya. Huwa Abu Saidina Amri, yeye ni baba wa bwana wetu Amri, Amri ibn al-As, alladhi fataha Misra fi khilafati Umar, ambaye ameifungua Misri katika ukhalifa wa Umar. Amri ibn al-As fi khilafati Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, wa huwa walidu Abdillahi ahadi al-abadila al-mashhura. Sasa huyu alikuwa kafiri. Wakala, na akasema, li Khabbab ibn al-Arati, kumwambia Khabbab ibn al-Arati ambaye ni badiriyu min fukarai swahaba. Huyu ni faqih, ni mbadiri, ananasibishwa na vita vya Badri, kafia katika vita hivyo, na alikuwa ni katika fakiri katika maswahaba huyu. Ndio hapa asema wadhalika anna Khabbaban kana saighan, ni kwamba yule Khabbab ibn al-Arati alikuwa ni saigh, ni fundi huyu wa kufua vitu. Faswagha lilasi huliyan, kamtengenezea al-Asi kipambo. Thumma talabahu biujratin, kisha akamdai malipo. Basi Amr ibn al-Asi akamwambia Khabbab ibn al-Arati, sikulipi mpaka umkufuru Muhammad. Faqala Khabbab ibn al-Arati lan akfurahu, kasema mimi siwezi kumkufuru Muhammad, kumpinga, hata tamuta thumma tubath, mpaka wewe ufe kisha ufufuliwe. Alafu asema wakala akasema nani?
Al-As ibn Wa'il kumwambia Khabbab ibn Arati, wa inni la mab'uthun ba'da al-mauti, hivi mimi nitafufuliwa baada ya kufa alafu nitafufuliwa? Basi fasawfa utika idha raja'tu ila mali wa waladi, basi punde nitakulipa basi nitakaporejea kwenye mali na watoto. Huko akhera si watu watalipwa, kuna mali na watoto, basi tutakutana huko akhera, nitakulipa akhera bwana, mali hiyo mali unaondai kwa sababu huko akhera mwasema nyinyi kuna mali, kuna watoto, kuna nini, watu watalipwa malipo. Unajua sawa. Kwa hiyo kama watalipwa malipo kina pepo, basi na mali pia eti. Basi amwambia Khabbab bin Arati, basi nitakulipa mali yako huko akhera. Ndio asema waqala li Khabbab bin Arati, na akasema Al-As ibn Wa'il kumwambia Khabbab bin Arati, alqaili lahu, ninaachia huyo Al-Khabbabi, Khabbab bin Arati, mwenye kusema kumwambia huyo Al-As ibn Wa'ili, tubaathu baada al-mauti, utafufuliwa baada ya kufa. Sawa. Walmutalibi lahu bimali, na mwenye kumdai mali huyu Khabbab bin Arati, mwenye kumdai yule Al-Asi mali, si adaiwa akatengenezewa hicho kitu chake aliotengenezewa, matoko yake hataki kulipa makusudi. Ambia nyinyi mwasema huko watu watalipwa akhera, Basi mimi nikifufuliwa kwa akhera, ayo malipo yangu nitakulipa huko akhera, wakati yeye ni kafiri. Kwa hiyo akasema Al-As ibn Wa'il kumwambia Khabbab bin Arati, la utayanna mala, nitapewa mali, wa walada, na watoto, ala takdiri albathi, juu ya kukadiria kufufuliwa, kwamba nikifufuliwa mimi nitakupa mali na watoto, kwa sababu sikuna mali huko. Alafu fa akhdhika, afu nitakulipa chapewa mali na watoto. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu hali yako mtukufu, atala alghaiba, hivi ametokezea ghaibu huyu Al-Asi ibn Wa'il katokezea ghaibu, ai maana ulimahu, amejuzwa hilo, wa anyuta makalahu, na kupewa hicho alichokisema kwamba akhira atapewa mali huyu na watoto. Umeelewa? Hapa anasema wasughnia bihamzati listifahami an hamzatil wasli, pamejitoshwa kwa hamza istifahamu kuachana na hamza wasli, Maana hapa hamzatul wasli haipo, Pakajitoshwa na hamza istifahamu, sababu fili ilikuwa ni italaa kwa hamzatul wasli, Kaondoshwa hamzatul wasli kawekwa hamzatul istifham, ikabaki atalaa. Hivi ametokezea ghaibu, jambo ambalo liko mbali na yeye la akhira. Kwa hiyo fahudhifat, ile hamzatul wasli ikaondoshwa. Amitakhadha inda arrahmani ahada, au amefanya mbele za Mwenyezi Mungu ahadi yoyote, bi an yuta makalahu, kwa kupewa hicho anachokisema kwamba wamepatana na Mwenyezi Mungu kwamba atapewa mali na watoto kwa akhera. Mwenyezi Mungu anasema kalla, hapana, ai la yuta dhalika, hatopewa hivyo. Sanaktubu ma yakulu, anasema tutaandika hayo anayoyasema, ai naamuru bikatbi ma yakulu, maana tutaandika, yani tutaamrisha kuandikwa hayo anayoyasema. Alafu wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamzidishia katika adhabu kumzidishia, ai naziduhu bidhalika adhaban fawqa adhabi kufrihi, maana tutamzidishia kwa hilo adhabu zaidi ya adhabu ya ukafiri wake. Adhabu ya ukafiri ipo, alafu na adhabu nyingine.
Wanarithuhu ma yakulu, na tutamrithi hicho anachokisema, ay minal mali walwaladi, tutamrithi hicho anachokisema miongoni mwa mali na watoto. Alafu wayatina yaumal qiyamati farda, na atatujia siku ya kiyama hali ya kuwa pweke. Ay la mala lahu wala walad, maana hana mali wala watoto. Fala yabka malan wala waladan aslan la fil bathi wala fi nari linqitai lasbabi bainahum wa baina auladihim. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani kabla hajafa atachukua mali zote na watoto. Vile akifa hana mali hana mtoto, kwa kile kiburi chake na nini na ujeuri wake, eh? Alafu akifika akhera pia hana mali hana mtoto, tuone atalipa na nini? Maanake Yesu alikuwa amfanye istihzai kwamba nyinyi mwasema watu watafufuliwa alafu watalipwa, eh? Basi hicho nitakacholipwa mimi nitakulipa kwa khera. Istihzai, sawa eh? Naam.
Hivyo mtu yoyote anayefanya istihzai kwa sasa hivi naye Mungu atamfanyia hivyo.
Ni hakika hiyo, ni hakika bwana. Sifanye istihzai na mambo ya Mungu, au amfanye istihzai mtu wa watu wa Mungu, eh? Mbaya hiyo. Mmoja alimfanya istihzai mtu wa watu wa Mungu, alikwenda kwenye nanino walima, katayarishwa mambo mazuri mazuri. Huyo bwana ni mtu wa pesa, asemaje? Leo matumbo yatastaajabu leo, eh? Wakati kuna mtu wa watu wa Mungu wapo, alafu asema maneno hayo. Na alikuwa na mali kweli kweli, nasikia huyu mtu si mchezo, magari nini. Alikufa atafuta kile kipande cha papa hamna. Na hayo maneno alituambia pia Sheikh mwenyewe Sheikh Ayubu darasani. Mwisho kabaki ajifungia ndani kwa aibu, kabaki tumbo litastaajabu lake yeye sasa. Ni hatari mzee. Mungu akuneemesha neema fulani alafu unakwenda kufanya istihzai kwa watu ambao maskini za Mungu. Na naam,
Nasema wakati wetu huu tulionao sasa hivi kiserikali,
naam, wakati wa
wakati wetu tulionao sasa hivi wa kiserikali,
kwa kiserikali, kwa kiserikali,
wanawake wanapewa kipaumbele juu ya mali za mume alizozipata au alizozipata
wanawake wanapewa kipaumbele na serikali.
haki za kina mama.
Sasa ukitaka ni wewe mwenyewe sasa, fuata serikali, fuata Mungu wako, tachagua.
Ndio nasema kwa upande wa kwamba kufanya kupinzana au kupinga kwa upande wa serikali.
Hakuna kupinga serikali, haingilii dini ya mtu. Wewe si umeoa kinini kiuislamu, haikuingilii. Ni wewe mwenyewe utakayejipeleka kule sasa. Na wewe mwanamke akakupeleka kule, kama mimi nimemuoa kidini, dini yangu huyu. Umeona eh? Utakwenda kidini, hujamuoa kidini, kihizo ndoa zao za serikali. Ni wewe mwenyewe au ni huyo atakayekutelezesha sasa. Watu wamekwenda mpaka wamesahau dini zao na Mungu wao, maskini. Wamesahau kabisa. Atokea mirathi, mtu akwambia bana sisi tukarithishwa kiserikali, maana kila watu wapate sawa kwa sawa. Maana Mungu kakosea. Ile kugawa mafungu, fulani apate hiki, fulani hiki, Mungu kakosea, maana kafanya dhulma.
Mtihani. Sasa kuamua kitu kimoja tu, kama labda kuna huyo katika familia ataka hivyo, ni kumpa yeye hizo mali zote. Swala kama mali, chukua wewe zote, ni basi. Tuone utafika nazo wapi. Si basi. Ya nini kuacha hukumu ya Mungu bwana, nenda kufuata hukumu ya wayatahakamuna ila taghuti wakad umiru an yakfuru bi.
Sasa kuna hofu ya kwamba hawa watu wengi sana waweze wakachukua hivyo, ndio ukaachana naye, yeye akapata mume mwingine, mume akaja akajiandikisha yeye zile mali, watoto pia wakakosa.
Shauri yake na Mungu wake.
Na
Si kakupeleka huko kashtaki mpaka kakushinda, dhulma hiyo, akapewa hizo mali, hiyo ni dhulma. Ni yeye na hao watu wake wa kiserikali watakuwa na kesi siku ya Kiyama. Yeye na hao watu wake waliohukumu hivyo watakuwa na kesi Mungu, mbele ya Mungu siku ya Kiyama, wamedhulumu, kwa sababu ni watu wana dini zao, wana dini yao, wana sheria zao za kidini. Sisi tumepata bahati, Mwenyezi Mungu katuletea mtume, katuletea nini? Kitabu, ili twende kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Mbona kuna mtu naye ana sheria yake, zaachwa sheria hizi? Kwa kuna kesi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kabisa. Na yote ni kutosoma dini. Hayo ni madhara ya kutosoma dini. Maana kama hujasoma dini huna hofu kabisa. Dhulma kwako ni jambo la kawaida. Wewe tazama dunia yako tu. Dunia kwenda mbele, hakuna cha Mungu wala nani, hakuna cha dini wala nini. Wewe na dunia yako tu, mpaka wapi? Madhara ya kutosoma dini. Ndio maana tukaambiwa tuoe nini? Mke wa dini. Fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Mtu ajitahidi kuoa mke wa dini, lakini matokeo yake siku hizi mtu ajitahidi kuoa mke ambaye msomi, matokeo yake ya kufikisha hapo sasa. Pengine wala hakutaki, kakuona una mali, baadaye atakutafutia sababu ya kunyang'anya hizi mali. Mmeachana, haya ndo akunyang'anya sasa. Ni wewe mwenyewe umekosea, ungetafuta mke wa dini asingekufikisha hapo. Mke wa dini zaidi atapata muta tu, kile kitu ambacho kitamsaidia kuanzia maisha yake. Ndio sheria inavyosema, mwanamke akiachwa apewa chochote cha kuanzia maisha. Huyu nikimpa 100,000 2 basi mwenyewe maisha yake ataendesha. Sio kugawana nusu kwa nusu mali, hamna hiyo. Hiyo ni dhulma. Kenda kachuma na wewe wapi? Mimi nikisomesha na hajasomesha. Yeye kakaa subiri mimi nimletee kila kitu, alafu eti mmechuma naye. Mimi ndo namenyeka hapa. Kapata mtu kanionea huruma, shekhe, chukua hiki shekhe. Alafu eti tumechuma pamoja mzee. Alafu watu yawaingia hayo.
simu chuma pamoja
Hamna, hatujachuma pamoja, hajashika kitabu ni akasomesha.
kwa kupikia, kufulia, kuangalia nyumba, mali zako.
Hayo na neno jukumu lake kupika, kufua, kama ni hisani na pia na mimi na hisani na namfanyia zaidi ya hizo ambazo wala si lazima. Hisani tu. Basi Mwenyezi Mungu atupe wake wa dini. Hilo ndo la kuombwa tu. Kwa hiyo anasema wanarithuhu ma yaqulu min almali walwalad, na tutamrithi hicho anachokisema miongoni mwa mali na watoto. Wayatina yaumal qiyamati farda, na atatujia siku ya kiyama hali ya kuwa pweke, ai la mala lahu wala hana mali wala watoto. Maana Mwenyezi Mungu atawaua watoto, atazichukua mali kabla hajafa huyo. Atakufa maskini, alafu atafufuliwa siku ya kiyama hana chochote. Watakhadhu min duni llahi aliha, na wamefanya ai kufaru Makkata, maana makafiri wa Maka min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Wamefanya nini? Al-awthana, masanamu wamefanya alihata ni waungu, wameyafanya hayo masanamu ni waungu eh? Yaabudunahum, wanaoabudu waabudu masanamu, liyakunu lahum izza, ili liyakunu, nimeruka, liyakunu lahum izza eh? Ili wawe kwa wao ni watukufu. Watukufu vipi? Ai shufaa inda Allahi, maana ni waombezi mbele za Mwenyezi Mungu, bi alla yuadhabu, kwa kutoadhibiwa. Ndio itikadi yao kwamba yale masanamu mbele ya Mwenyezi Mungu eti atakwenda waombea. Mwenyezi Mungu asema kalla, hapana hivyo, ai la mania min adhabihim, hapana chenye kuzuia na kuadhibiwa kwao, wataadhibiwa tu. Sayakfuruna biibadatihim, watakanusha kuabudiwa kwao masanamu siku ya Kiyama, watakanusha bwana, hata hawakutuabudu bwana, sisi wenyewe alikuwa hata hatujijui hatujitambui, watu waabudu vipi? Waabudu kitu hakijijui hakijitambui. Sayakfuruna aila alihatu, maana watakufuru hao waungu, biibadatim, kuabudiwa kwao, ai maana yamfaunaha, wataikanusha hiyo ibada. Sema kama fi ayatin ukhra, kama katika aya nyingine usema makanu iyana yaabudun, masanamu atakwenda kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, hawakuwa sisi wanatuabudu, walikuwa watuabudu hawa. Manake waabudu kitu ambacho hakijijui hakijitambui kwamba mimi naabudiwa. Wayakununa alaihim dhidda, na watakuwa juu yao ni dhiddi, ay awanan wa adaa, ni wasaidizi na ni maadui. Ni wasaidizi kwa kusimamishiwa juu yao hoja eh? Alafu ni maadui, takuwa ni maadui na hawalo kwa kiwaabudu. Alam tara anna arsalna shayatina, hivi hukujua kwamba sisi tumewapeleka mashaitani, sallatnahum ala alkafirina, maana tumewapeleka juu ya makafiri, tauzuhum aza, hali ya kuwa wanawaharikisha kwenye maasi ya kuwaharikisha, ai tuhayijuhum ila almaasi aza, hali ya kuwa wanawaharikisha kwenye maasi kuwaharikisha. Sawa? Shaitani anamharakisha mtu kwenye maasi ya. Fala tajal alaihim, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake fala tajal alaihim, usifanye haraka juu yao, bitalabil adhabi, kwa kutaka adhabu. Mwenyezi Mungu hana haraka na kumwadhibu mtu. Innama nauddu lahum adda, hakika hapana vingine tunahisabu kwao kuhisabu. Nauddu lahumul ayyama wallayaliya, tunahisabu kwao siku na nyusiku. Si umri aliopewa mtu wamalizika huo, shamalizika, asikia atakipata cha mtema kuni. Awila anfasa, au pumzi, twahesabu pumzi, sababu umri wa mtu nao umenini umekadiriwa kwa pumzi. Ule upumzi wa mwisho akishaupumua tu hakuna mwingine, habari kuisha. Hata kama ni mzima ana afya vipi, hawezi kujitengenezea pumzi nyingine, hata akaekewa itwaje oksijeni haisaidii kitu. Sawa? Fala tajal alaihim bitalabil adhabi, usifanye haraka juu yao kwa kutaka adhabu. Innama naudu lahumul ayyama wallayaliya wal anfasa, hakika hapa na vingine tunahisabu kwa usiku na nyusiku, au twahisabu pumzi ada kuhisabu, ila wakati adhabihim, mpaka wakati wa kuadhibiwa kwao. Ndio ile inna Allaha la yumli lidhalimi hata idha akhadhahu lam yuflithu.
Mwenyezi Mungu anamchelewesha yule dhalim, hana haraka naye mpaka akimkamata hamponyoshi. Si wa umri waisha huo, utaisha tu. Au ukishaisha wafa, ukishakufa hauna ujanja gani? Unaweza jifanya fanya ukawa mzima tena, amekwisha. Asema udhkur yauma nahshuru almuttaqina, taja siku tutakayo wakusanya wenye kumcha Mwenyezi Mungu, biimanihim, kwa sababu ya kuamini kwao. Mtu anakuwa ni muttaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya imani, kumwamini Mwenyezi Mungu, akatenda hayo aliyoamrishwa, akaacha hayo aliyokatazwa. Taja siku tutakayowakusanya wenye kumcha Mwenyezi Mungu, tutakayowakusanya ila Rahmani, kwa Mwenyezi Mungu, wafda, hali ya kuwa ni wenye kupanda, umepanda kipando, ai jamu wafidin bimaana rakibin. Asema hii ni jamu ya wafid kwa maana rakibi. Asema hadha almaana laysa ma'khudha min maana alwafdi lianna alwafda fi lughati aljamaatu alladhina yaqdimuna ala almuluki. Qadama yaqdimu au yaqdumu, yaqdimu yaqdumuna. Haya, kwa kwamba wafdi katika lugha ni kikundi ambacho kinafika juu ya wafalme, ndio ule ujumbe kwamba umepata ujumbe kutoka wapi, umeona wafdi ule. Lakini ndio hiyo imetumiwa kwa nini? Kwa rakibi, mwenye kupanda. Alafu wanasuku almujrimina ila jahannama wirda, na tutawakokota waovu ila jahannam, kwenye jahannam, wirda, hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu, aimashin atshana. Hapa anasema kwamba anasema yusharu nnasu yauma alqiyamati ala thalathati taraika, watafufuliwa watu siku ya Kiyama hali ya kuwa juu ya makundi matatu, raghibina warahibina, hali ya kuwa ni wenye kupenda, hali ya kuwa wenye kuogopa. Wathnani ala ba'irin wa thalatha ala ba'iri wa arba'atu ala ba'iri wa asharata ala ba'iri. Anasema ashara bidhalika ila anna almurada bilmujrimina alkuffari. Asema hapa wardan mushatan itasha, hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu, hali ya kuwa ni wenye kiu. Kad inqata'at anaquhum min al'atashi, hali ya kuwa zimekatika shingo zao kutokana na kiu, maana kiu kikali mpaka zakata shingo. Wa madhalika, na pamoja na hilo, yahamiluna auzarahum ala dhuhurihim, watabeba madhambi yao juu ya shingo zao. Siku ya Kiyama wale waovu wale watabeba madhambi yao juu ya shingo zao. Lima warada anna almu'mina idha kharaja min qabrihi, kwa ile hadithi iliyopokewa kwamba muumini atakapotoka katika kabri yake, istakbalahu amaluhu, itampokea yeye amali yake, ile amali yampokea yule muumini, fi ahsani sura, katika picha nzuri, wa atyabi rihin, na harfu nzuri. Amali ile inageuka kiumbe fulani kama vile mnyama eh? Alafu sasa ni mzuri mno, ana harufu nzuri mno.
Fayakulu hal taarifuni, ile amali itamwambia yule muumini, je, wanijua? Fayakulu la, muumini asema sijui. Fayakulu ana amaluka salihu, mimi ni ile amali yako njema. Talama rakibtuka, mara nyingi nimekupanda kule duniani, wewe wataabika kweli kweli, mara wafanya hili, mara amali hii. Wa ataabtuka, nimekutaabisha fi dunia, kule duniani. Kwa hiyo na kwamba kafiri itampokea yeye amali yake katika hali ya kuwa katika picha mbaya, kiumbe cha tisha hicho, alafu januka harufu mbaya kupita kiasi. Fayakulu hal taarifuni, tasema ile amali ya kafiri, je, wanijua? Fayakulu la, yule kafiri asema mimi sikujui. Fayakulu ana amaluka saiu, mimi ni ile amali yako, matendo yako mabaya yalikuwa ukiyatenda duniani. Twalama rakibtani wa at'abtani fi dunya wa ana alyawma arkabuka, anasema mara nyingi ulinipanda kule duniani wewe, ukanitaabisha kweli kweli kule duniani, leo sasa nakupanda wewe. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasemaje, wahum yahamiluna auzarahum ala dhuhurihim, na hali ya kuwa wao watabeba madhambi yao juu, hali ya kuwa juu ya migongo yao. Sawa, ndio itakavyokuwa.
Sema anakuwa sura ya nini, ya mnyama au?
Ni mnyama sawa, ni mnyama, tageuka mnyama lakini mzuri kweli kweli. Ndio hivyo sawa. Hivyo watu wakiambiwa wana asatiru awalina, vigano vya watu wa kale. Lakini haya ndo safari shaziba pumzi hapo, ushafika tayari. Wa huwa min almauti ila akhiri ma yakau alqiyama, siku ya mwisho yaanzia kufa hapo. Mwenyezi Mungu asema yauma nashurul muttaqina, siku manake taja siku tutakayowakusanya wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ila rahmani, kwa Mwenyezi Mungu, wafdan, hali ya kuwa ni wenye kupanda. Ni ile amali yao wataipanda, itakuwa ni kipando kwenda peponi. Asema jamu wafidin bimaana rakiba, wanasukul mujrimina, na tukawakokota tukawachunga chunga waovu, bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, ila jahannama, kwenda kwenye jahannama, wirda, hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu, hali ya kuwa ni wenye kiu. Asema jamu waridin bimaana mashin atishana, la yamlikuna shafaata, hawatamiliki uombezi. La yamlikuna nnasu shafaata, hawatamiliki watu uombezi, illa man ittakhadha inda rrahmani ahada, ila mwenye kufanya mbele za Mwenyezi Mungu ahadi. Ahadi yenyewe ni ipi? Anasema shahadatu an la ilaha illa Allah, ni shahadatu an la ilaha illa Allah maadilatiha, pamoja na yule mwenzake ambaye ni nini? Muhammadun Rasulullah. Watu wa shahadatu an la ilaha illallah, watu wa shahadatu an la ilaha illallah na Muhammad Rasulullah, hao ndio watapata nafasi ya shafaa, ima kuombewa wao au kuombea wao. Sawa? Maana Waislamu ndio watakaopata uombezi siku ya Kiyama kwa wenzao na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu wala haula la quwwata illa billahi, hiyo ndo ahadi. Kwa ina maana ni watu wa nini? Wala haula wala quwwata illa billahi pia. Sasa mtu anajiita Muislamu haswali, hana hata dhikri llahi pia.
Na akimtaja Mungu ujue ataka kutapeliwa mtu hapo. Yeye afikia sasa mtaje Mungu kwamba tayari ana mchongo hapo ya kutaka kumtapeli mtu, atatajwa Mungu hapo. Sasa Uislamu vipi huo? Waqalu ay alyahud wan nasara wa man zama anna almalaikata banatullah, na wamesema maana Mayahudi na Manaswara na ambaye amedai kwamba malaika ni watoto wanawake wa Mwenyezi Mungu, anasema ittakhadha arrahmanu walada, amefanya Mwenyezi Mungu mtoto. Qala ta'ala lahum, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kuwaambia wao, maana hiyo ni takrian wa taubiha, awaambia kwa njia ya kuwatahayariza. Laqad jitum shay'an idda, hakika mmeleta jambo baya. Mmeleka ay munkaran adhiman ay fadhi'an shadidan, jambo baya sana. Fadhi'an shadida, hakika mmeleta jambo baya sana, jambo lenye kukanushwa kubwa, jambo baya sana. Ay munkaran adhiman. Alafu sasa takadu samawatu yamfatirna au yatafattarna, kuna viraa viwili Zinakurubia mbingu kuchanika chanika kwa neno hilo, kumnasibishia Mwenyezi Mungu watoto wanawake, zile mbingu zenyewe zakaribia kuchanika chanika, yamfatirna au yatafattarna. Sema binuni ndio yamfatirna, wa fi qirati bitai wa tashdidi tai, na katika kiraa kingine kwa tena shada ya te yatafattarna bilinshiqaqi, kwa kuchanika chanika. Kwa hiyo zinakurubia mbingu kuchanika chanika, minhu, kutokana na neno hilo, ay min dhalika alqauli, kutokana na neno hilo la kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto wanawake. Watanshakula ardhu, na kuwadidimiza ardhi, manake tena khasfu bihim, na kuwadidimiza ardhi pia, ardhi yakaribia kuwadidimiza wanaosema hivyo. Watakhiru ljibalu, na kuanguka majabali pia, majabali ya kurubia kuanguka kwa neno kama hilo. Ahada, kwa ajili ya kubomoka, kwa ajili ya kubomoka yale majabali Ay tantabiku alaihim, maana kuwafinika juu yao. Min ajli an da'u lirrahmani walada, kwa ajili ya kulingania kwa Mwenyezi Mungu mtoto, maana ghadhabu inakuwa kubwa. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na hakutakikani kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto. Ai ma yaliku bihi dhalika, maana halifanani kwake yeye hilo. In kullu man fi samawati wal ardi, hakuwa kila aliye katika mbingu na ardhi, illa ati rahmani abda, ila atamwendea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni dhalili, hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika. Ai dhalilan khadi'an yauma alqiyama, hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika, mwenye kunyenyekea siku ya Kiyama. Minhum, katika hao Uzairun wa Isa, ni Uzairi na Isa wanaofanywa waungu. Wakalat nasara Uzairu bin ibnullah, wakalat yahudu, sawa mona. Kwa hiyo hao wamefanywa waungu hao. Hawa pia nao siku ya Kiyama Uzairi na huyo Isa pia nao watamwendea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea. Waungu wa vipi wanaonyenyekea? Na
Binadamu ndio wanaowapa wale majina ya umiungu, lakini wao wenyewe pengine hawajatamka kwamba sisi ni Mungu.
si ndio hapo watakwenda kuna nini? Watakwenda kukanushwa siku ya Kiyama.
Sababu wenyewe hawajijui kama imefanywa Mungu. Maanake huyu huyu aliyemfanya Mungu ndo alomtengeneza. Angalau angekuwa tayari wamezaliwa wamewaona, Lakini yeye katengeneza tengeneza kaeka Mungu huyo. Alafu huyu huyu ende akamwomba siku ya Kiyama. Haki ya Mungu na. Shughuli zake. Afala tafakkaruna kweli? La'allakum tatafakkaruna. Anasema laqad ahsahum, hakika tumewadhibiti. Wakati hakika amewadhibiti, Wa a'addahum adda, na akawahisabu kuwahisabu. Ko fala yafa alaihim mablahu jamiihim, hakijifichi juu yao kiasi cha wao wote, kiasi cha wao wote, wala wahidun minhum, wala mmoja katika wao. Sijaeleweka?
Naam.
Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda, na kila mmoja wao atamuendea Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hali ya kuwa pweke, ai bila malin wala nasiri yamnauhu, pasi na mali wala mwenye kunusuru atakaye mtetea. Kwamba una mjomba wako siku ya kutetea hamna. Au na pesa zako utajikomboa kwa mali hamna. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema, sayajalu lahu rahmanu wudda, atajalia kwa wao Mwenyezi Mungu mapenzi. Ai fima bainahum, maana atajalia kati yao yatawaduna, watapendana, wayatahabuna, maana mamoja. Alafu wayuhibbuhumullahu taala, na atawapenda Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mtukuka. Wao wenyewe kwa wenyewe Mwenyezi Mungu atajalia kupendana, alafu na Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa anawapenda. Fa inna ma yasannahu, hakika hapana vingine tumeifanya nyepesi Qur'ani, ayil Qur'ana, tumeifanya nyepesi Qur'ani bilisani, ka kwa lugha yako. Lugha gani? Al-Arabi, kwa lugha yako ya Kiarabu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaifanya nyepesi kwa lugha ya Kiarabu? Litubashira bihil muttaqina, ili uwabashirie kwayo wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wape habari za kuwafurahisha, manake uwabashirie pepo. Alfaizina bil imani, wenye kufuzu kwa iman. Watundhira bihi qauma ludda, na uwahofishe, tukhawifa bihi, na ili uwahofishe kwa hiyo Qur'ani, qauma ludda, jamaa walio mahasimu mno, wale jamaa ambao ni mahasimu mno. Sawa. Jamu aladi ai juluda, jamu aladi. Kwa luda kwa maana julud, takuwa ni judu, judu, sawa, judul, wale ambao ni judulu bil batil, wanaojadiliana kwa batili, maana wanahasimiana kwa batili. Wahum kufaru Maka, naone wale makafiri wa Maka, ay shadidul khusuma, wale ambao ni wakubwa wa kuhasimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwaambia hivi, wao wasema hivi hivi hivi, ili mradi tu. Naam,
Kitu hapa kimenipitia kwa naomba tupate majawabu.
naam.
Kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litubashira bihi almuttaqina,
Litubashira bil muttaqina alfaizina bil iman,
kana kwamba Qur'ani kuja kwa lugha ya Kiarabu ni kwa ajili ya wacha Mungu, ni lugha ya wacha Mungu maana.
aswa
Alafu aliposema walitundhira bihi
tukhawifa bi qauma ludda, ludda, wale wengi wa kuhasimu, mahasimu mno, wanaohasimiana na Mtume.
qauman ludda, Kwa maana kana kwamba ametanguliza am alafu akaleta khas kuhusisha kwamba kule kukufishwa wale makafiri ni wale wa Maka tu,
Lakini ndio hiyo fal ibratu bi umumi lafzi la khususi sababi. Hii imeteremka kwa hao jamaa wa Maka au makafiri wakati huo, si ndio? Lakini kwa wote simu hiyo si mchezo. Au sijakuelewa mwalimu, niko sijakuelewa.
kwa maana kwamba pamoja na kwamba watakaokufishwa ni makafiri wa Maka, lakini wote maanake hata wote watakufishwa
Wote makafiri wote ndio, sababu Qur'ani si ndio inaendelea mpaka leo.
sawa sawa.
Kwa inaendelea mpaka leo
Hawa wanaosema kwamba Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu kwa ajili ya Waarabu, huoni kama wamepata nguvu hapa kwenye hii sehemu walitunzira bihi qauman luda
ya Kiarabu, ya Waarabu. Lakini fal ibratu bi umumi lafdhi la sasa, kwa sababu hata mutakina, kwani mutakina hao tu mpaka hawa wakati wetu ni mpaka leo. Muona, na hapa sasa mutakina haijaambiwa kama ni Waarabu, huyo hauludu hawajaambiwa ni Waarabu, ni mradi tu ni mutakina ni yoyote. Ludu yule ambaye ana uhasimu mno pia, yoyote vyovyote alivyo.
Sasa hikma sasa ya kushuka Kiarabu itakuwa ni kwa lugha ya Kiarabu.
Hikima yake kwa sababu mtume ni Mwarabu, sababu mtume si ni Mwarabu, basi yashuka nini kwa lugha ya Kiarabu.
Na hakuna lugha ilikushika kwa lugha hizi labda Konde.
Imefahamika?
Ili aanze kwa Waarabu wenzake, halafu tena itafika kwa wengine, waanze wale jamaa zake, sababu waandhir ashirataka alakrabina, natakiwa uanze watu wako kwanza, alafu ndo watu wengine. Sasa basi kwa lugha yako, bila hivyo utawasemeshaje?
Na hapa huoni kama ndio kupata hoja ya kwamba hutuba zetu za Ijumaa ndio hoja ni hii ya kuzifanya kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu muona, kwa sababu ndani yake kuna indhar, kuna tabshir. Sawa. Anaendelea anasema, wakam ahlakna kablahum min karnin, wangapi ay kathira, manake wengi tumewaangamiza kabla yao katika umma au miongoni mwa umma, ay ummati min al-umami al-madhiya, maana umma katika nyuma zilizopita, wameangamizwa bitakdhibihim rusula, kwa kukadhibisha kwao mitume. Haya, baada ya kuangamizwa, Mwenyezi Mungu anasema hal tuhisu minhum min ahadin, je, unakuta kutokana na wao kwa yoyote? Je, unakuta aitajidu, je, unakuta kutokana na wao kwa yoyote? Au tasmau lahum, au unasikia kwa wao rikza, kuchakarisa au mchakaso. Wasikia kuchakarisa au mchakaso katika wale walioangamizwa, angalau wanakujitingisha japo kijidogo. Hal tuhisu tajidu minhum min ahadin min ahad, je, unakuta kutokana na wao kwa yoyote? Au tasmau lahum, au unasikia kwa wao, manake min ahadin, kwa yoyote, rikiza, mchakaso au kuchakarisa, ay sautan khafifa, maana sauti ile yenye kujificha. Jawabu la, hapana. Fakama ahlakna ulaika, kama tulivyowaangamiza hao, basi nuhuliku haulai, tutawaangamiza hawa. Tukishawaangamiza hutasikia hata mchakaso nini, kuchakarisa wala mchakaso. Si swali chaeleweka eh? Kuchakarisa, mchakaso, ema kuchakarisa au mchakaso, maana sauti ngalau ile ndogo, umeona, maanake hawezi japo kujitingisa tingisa kidogo hamna.
Kuna kujitingisha.
Naam.
Sasa
Naam.
ile kidogo
Basi tuishi hapo mwisho wa sura eh? Allahu wa rasulu a'lam. Naam, naam, naam.
kidogo
Naam.
la ukubwa kidogo, la ukubwa kidogo, na
Na la ukubwa eh? Ehe, la ukubwa lasemaje?
ndani ya majumba yetu sisi tuna matatizo.
Yaa Salaam TV.